Kwa majina naitwa Zamini Juma Kafuluma, mwenyekiti wa serikali ya kijiji cha Mkata Mashariki. Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania anatufanyia vitu vingi sana, hususan katika kijiji changu cha Mkata Mashariki. Kijiji hiki au eneo hili lilikuwa na uhaba mkubwa sana wa huduma za afya ambao hospitali ilikuwa inasababisha eneo hili ni kubwa Mkata, ambao ni eneo ambalo zikipatikana ajali wagonjwa wapelekwe kwenye maeneo ambayo ya mbali, ambao wapelekwe Bombo ambao ni Tanga Mji, au tena Teule Muheza, au tena Korogwe, au apelekwe hospitali ya Kibaha maili moja, hospitali ya Kibaha Tumbi. Lakini kwa sasa tunashukuru Mheshimiwa Rais kwa jitihada zake ametuletea mradi mkubwa wa hospitali kubwa ambayo ilikuwepo hapa katika mji wetu wa Mkata na ipo ndani ya kijiji cha Mkata Mashariki ambapo mwenyekiti ni mimi. Jambo hili nampongeza sana Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kazi kubwa sana aliyoifanya. Tunamwahidi kumpa ushirikiano wa kutosha. Na niwashukuru sana wajumbe wa kamati kuu ya Chama cha Mapinduzi kumteua Mheshimiwa Rais kwamba ndio mgombea katika uchaguzi mkuu ujao ambao utafanyika mwezi wa 10. Tumwahidi Mheshimiwa Rais kwamba kula zote kwenye kijiji changu cha Mkata Mashariki ambao chenye watu wenye uwezo wa kupiga kura zaidi ya 12,000, kura zote ni za kwake.
Kwa jina naitwa Musa A. Ngana, ni mwenyekiti wa kijiji cha Mkata Magharibi. Kuna hospitali kubwa ambayo tayari moja kwa moja inawahudumia wananchi kwa matukio mbalimbali na magonjwa makubwa, hususan hata wiki iliyopita kuna vipimo vikubwa vya moyo, presha, sukari vimekuja kufanyika hapa. Lakini zote hizi ni fursa za Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan.
Naitwa Shida Amili Makwilo, ni mwenyekiti wa bodaboda kata ya Mkata na tarafa ya Mazingara kwa ujumla. Sisi leo kama bodaboda tumehamasika, tumeona leo tumuunge mkono Mheshimiwa Rais, atuone kwamba tuko naye pamoja. Ndio maana tumeamua kujitolea leo kwa nguvu zetu, gharama zetu, nguvu zetu, leo kufika hapa kufanya usafi, kufanya kongamano hili, maandamano ya amani kwa ajili ya kumpongeza Mheshimiwa Rais.
Kwa majina naitwa Konjo Ramadhani Juma, ni katibu wa umoja madereva wa bodaboda wilaya ya Handeni vijijini. Lengo na kusudio tu kukusanyika hapa ni kuja kumshukuru Mama Samia Suluhu Hassan, Rais wa Tanzania, kwa yale aliyoyafanya yote katika wilaya ya Handeni vijijini. Kwa upande wa elimu, kiukweli Mama Samia Suluhu Hassan amefanya mengi sana katika wilaya ya Handeni vijijini. Zamani nilikuwa naona vijana au watoto wanatembea umbali mrefu kuifuata shule ilipo karibia kilomita 20 au 10. Ila kwa sasa tumshukuru Mungu, kila kijiji kina shule nyingi.
Lakini pia cha nyongeza ni jeshi letu la polisi. Tunafanya nao kazi kwa ukaribu sana. Tunafanya nao kazi kwa ukaribu kudhibiti matukio, kuhakikisha kwamba uhalifu haujitokezi katika maeneo ya Mkata. Lakini pia jeshi la polisi na changamoto za usafiri. Gari yao sio rafiki sana. Na eneo hili kama nilivyowaambia, jiografia yake kidogo ina changamoto za ajali barabarani. Jeshi la polisi wanajitahidi sana usalama barabarani, lakini changamoto za ajali zinapojitokeza, zikijitokeza huwa wanapata changamoto za usafiri, gari yao ni mbovu. Kwa hiyo Mheshimiwa Rais kama ataona pia inampendeza, basi kwa hiari yake ikimpendeza, jeshi la polisi, kituo cha polisi cha Mkata waweze kupata usafiri ili waweze kufika kwenye maeneo kwa wakati.